Pole mpenzi wangu. Wewe Kibajaji, mbona usalimii? Au mtu unamfahamu?
Simfahamu.
Ila
Haya, shikamoo.
Marahaba binti yangu, jambo.
Ajambo huyu. Na ndio maana namuona kitumbo ndi.
Kitumbo ndi unamaanisha nini?
Namaanisha kashiba.
Ni wajibu wake. Amekula nini cha mno mpaka kitumbo kiwe vile?
Mpenzi wangu. Yaani huyu sio kumshangaa. Kwenye friji ndani kile anachokiona, yeye anakula. Hakiingia jikoni, yeye anakula. Kwa hiyo ni mtu wa kutafuna tafuna tu maisha yake basi.
Lakini ni kawaida kwa mtoto. Mtoto kwa mama huwa hakui, mpenzi wangu. Na hata wewe wakati wa udogo wako kama binti yako ulikuwa vile, sema ulikuwa ujitambui tu.
Mimi sikuwa kama huyu. Vingine vya kulisi labda vinazidi.
Haya binti yangu, mbona unaonekana unaosha vyombo, alafu leo ni siku ya shule na shule hujaenda. Ni vipi?
Shule, shule,
Shule, shule, shule nini? Ina maana hujui kama kuna shule au ina maana ni vipi unasema shule shule? Sikuelewi.
Aongea taratibu, usimfokee mtoto.
Hapana.
Kweli.
Mpenzi wangu, huyu binti ni mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe.
Mimi nalifahamu.
Anasoma. Anaingia shuleni asubuhi saa 12, anatoka saa 3 za usiku.
Anatoka saa 3 za usiku.
Ndio anarudi nyumbani.
Lakini hilo halijawa tatizo bado, kwa sababu mimi mwenyewe huwa nashuhudia madaladala yanavyowakataa wanafunzi mpaka wanapata tabu, mimi mpaka napata huruma. Hilo sio tatizo kama ndio hilo.
Unamtetea tu.
Labda kama kuna lingine.
Lingine nilichosikia huyu binti anagombana na mwanafunzi mwenzie.
Anagombana na mwanafunzi mwenzie?
Ndio.
Sababu ni nini hasa?
Sababu nilichosikia ni kwamba wanamgombania mwalimu.
Wewe mbona unanishangaza? Unajua unaniweka kwenye question mark. Mpaka naongea Kiingereza bwana.
Kivipi?
Wanagombania na mwalimu. Wanagombania na mwalimu kielimu au wanagombania na mwalimu kivipi? Hebu nifafanulie vizuri mpenzi wangu. Mbona na wewe?
Yaani ni kwamba wanamgombania mwalimu kimapenzi. Akili yake yote imeingia ndani ya mapenzi. Sio elimu tena.
Ama kweli sio staajabu ya Musa utayaona ya Farao. Lakini ndio binti yetu.
Usina jinsi, ndio mtoto wangu nimemzaa, tamtupia nani? Ni mali yangu.
Kweli. Twende tukapumzike. Mimi nimechoka.
Kibajaji.
Be mama.
Naenda ndani na baba yako. Sihitaji usumbufu. Mtu yeyote atakaye kuja kuniuliza, mwambie mama hayupo.
Inatosha.
Haya mama.
Thank you.
Kibajaji.
Be mama.
Hebu njoo mara moja. Fanya haraka. Hebu nenda hapo dukani nichukulie maganda ndizi matatu.
Maganda ndizi?
Nenda hapo dukani mwambie nige maganda ndizi matatu.
Maganda ndizi ndo nini?
Nenda dukani mwambie nige maganda ndizi matatu. Nishakupa hela. Hebu nenda dukani.
Jamani, nilikuwa naosha vyombo.
Wewe usisahau leso.
Nasumbuana tu. Haya.
Fanya haraka.
Maganda ndizi na
Bajaji. Basi ndugu yake na Chujio wewe. Nakuona mwenyewe kibajaji huko. Nasikia bana yetu umefukuzwa shule. Kweli?
Alafu kwamba nimesha shule nani?
Kibajaji. Sasa unaongea tu mtani bana, wao shule kaachishwa shule, kafukuzwa shule. Basi chali.
Ina maana mnakaa mnazungumzia mambo ya kibajaji, si ndio maana yake?
Sio kweli.
Ndio, ina maana usingeniuliza.
Kwani sio kweli?
Mambo yako mimi siyajui.
Mambo gani kuhusu mimi tena?
Mkeo kukimbia, mbona tuongei?
Wewe hizo taarifa amekwambia nani?
Kwanza sijui mtani mzima wote tunajua kama wewe mkeo kukimbia kwa sababu una shughuli. Kitandani wewe upo upo tu magodoro.
Una kusema sina shughuli na maana gani?
Hujiwezi, upo kama jogoo tu.
Sasa kibajaji hizo unazoongeza taarifa zimeenea kweli sana mtaani.
Mtaa mzima kote anajua kama D ana shughuli yoyote. Upo tu. Kuna nyingine?
Ila pia ni unafiki tu.
Sio unafiki, ingekuwa unafiki mkeo asingekukimbia, kaenda kwenye wanaojua shughuli. Upo.
Sawa? Lakini basi kama kweli naomba wewe basi usiwe unatangazia watu.
Sasa kutangaza, mtaa mzima anajua kama D ana shughuli. Shughuli una nyumba mkeo kukimbia.
Ujue wakati mwingine ukuta mtu ukiwa na mambo fulani ambayo ya kueleweka, ni mtu ukiwa mtu wa watu unakuwa anaandaa mambo ambayo hayana maana. Ila kimsingi mimi shughuli yangu watu wanaijua. Sema kuna watu baadhi wanafiki ndo wameleta chokochoko mpaka mkonga, lakini sio kwa mimi sina shughuli. Mimi shughuli ninayo kibajaji.
Ungekuwa una shughuli mkeo asingekukimbia. Una shughuli wewe ndio mkeo kukimbia. Tafuta chaka.
Huyu mpenzi wangu mtoto utaniua tu. Hivi sijakuuliza kama wewe mtoto wa wapi? Wewe kabila gani? Maana mimi nadili tu na wewe, tunadili tu, tunatwanga tu, tunatwanga kama Tigo na Airtel.
Ala. Mtoto wa Kindengereko ni.
Mtoto wa Kidengereko, mashallah.
Ala.
Kumbe ndio maana upo vizuri. Nikifika mimi unanimaliza kabisa, yani nguvu zinarudi na kila kitu niko safi. Basi haina shida.
Umeona?
Twende unisindikize mtoto wa kike.
Tukusindikiza usijali mpenzi wangu, mbona una haraka? Eh? Mambo mengine umefanya vizuri.
Sasa unajua
Tatizo kwenye pochi.
nini?
Mzito.
Mimi
Eh.
kuhusu pochi mimi sio mzito.
Ila
Mimi kwako pesa lazima nitoe. Ila isipokuwa huko niendako huko kwa namba yako ninayo. Basi mimi nitaingiza pesa kwenye Tigo Pesa, alafu mimi nitairusha.
hayo maneno ya mjini yashazoea.
Usiogope mpenzi wangu, ninavyokupenda wewe.
Hayo maneno ya mjini.
Kwa mwanangu vipi una nini sijui? Nini sigara?
Sigara zipo kaka. Vipi, mbona umepewa mashushu hapa?
Ndugu yangu bwana, mtaani wanafiki wengi bwana hapa.
Eh? Haya ya kweli.
Sio kweli bwana. Yule kaenda kwao kwa ajili masaa tu ya nini nini, kuna harusi ya dada yake kule, lakini sio kweli bwana.
Sio kweli. Lakini nikwambie kitu kaka.
Ndio.
Kuna ishu moja ya vijana sisi tunajijua. Umeelewa?
Ndio.
Mtu akimwona anataka pande juu, wao wanamletea maneno ili wamshushe.
Ndio. Yaani hapo ndo muongea point. Mimi nataka nipande juu, kuna watu wanarudisha chini.
Sasa wao ukiwafuatia tu, kuwa ukitengeneza kuwa kwa nini na kuwa hivi, ndio wanakushusha kabisa.
Ndio. Aha. Da. Hapo nimekuelewa. Kwa hao cha msingi mimi nisiwasikilize.
Wasikilize, endelea na mambo, fanya mambo yako.
Sasa maneno yao yanakuwa yanaumiza.
Ni sawa na mtu ambapo anaangalia hapo angukia, angalia amejikwaa wapi.
Kweli nimekuelewa. Bana basi sawa ndugu yangu bwana.
Hamna shida. Haya.
Kibajaji, hebu niletee kwa chakula mwanangu, mbona hivyo?
Naleta.
Ah, unachelewa bwana muda mrefu eh? Mtu anataka kula muda, mtu njaa anamuuma, hata basi chakula tukule kwanza.
Ila mama, unapenda sana kunisema.
Sio kama nakusema mwanangu. Unapotumwa kitu, jitahidi kuwa mwepesi. Sasa una nyoli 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 kama jongoo eh? Hebu mfanya bwana mambo hayo kwanza, watu tule, afu mambo mengine tutaongea baadaye.
Tatizo mama, haraka haina baraka.
Sio kama haraka haraka haina baraka. Mimi nataka mtu napomtuma kitu mara moja, sasa nakupa iko fast. Hata chakula tunakula, mambo mengine yanaishi.
Hivi mama, Chujio simuona na wiki karibia.
Mjinga yule hana akili. Eti nimemsema kuhusu swala la kutembea na wanaume, yeye bado mwanafunzi, imekuwa kosa?
Dada jamani, sasa mama kosa lako nini hapo? Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Atajua mwenyewe. Hafe tumzike huko. Sina muda wa vichaa wa mwili.
Hapana mama, tukamtafute dada.
Kumtafuta mtu aliyekwenda kupata mafunzo ya ukubwa ni kukosa kazi ya kufanya.
Mama, punguza hasira. Hasira ni hasara. Yule akipotea serikali itamdai mtoto wao.
Hebu nipishe mimi.
Mama. Mama.
Mama huyo.
Okay, sawa.
Baba, baba, baba imekaa sana mdomoni mwako. Baba tukikutana kama nipo na babako pale ndio unaweza ukaniita baba. Lakini hapa unatakiwa upei. Eh? Sio niite baba tu. Mimi niite baby.
Lakini wewe si baba yangu.
Bajaji, baba ni yule aliyekuzaa. Mimi kama baba mlezi naweza nikawa mume pia. Ili mradi nimekuita umefika eneo la tukio, basi fresh. Hebu naomba unisikie. Alafu isitoshe mtoto sikia. Unajua mimi huwa nikijaga pale nyumbani akili yangu inauma sana na kupenda kweli kweli. Yaani wewe mtoto ni mzuri. Yaani ukiwa na mimi utakuwa tofauti katika muonekano kama huo ulionao katika hili jiji la Dar es Salaam, hususan katika kitongoji hiki cha Kawe. Unatakiwa unikubali pia. Usipige teke tu kopo la hela. Sawa? Mimi nakupenda. Wewe
Mimi sikupendi, wewe si baba yangu.
kumbe hiyo kauli ya baba, unajua mimi sipendi namna hiyo kibajaji. Kibajaji unanikera sasa.
Kweli, lakini ni baba yangu.
Kuna mambo mengi sana mimi nataka nikufanyie kibajaji. Lakini sasa wewe kibajaji, mbona unazingua sana rafiki yangu? Usinichukulie poa sana, eh? Mimi nakupenda. Kila kitu mimi wewe nikubali, alafu mimi vitu ambavyo kama kipi?
Utanitimizia kila ninachokitaka. Nataka vitu vingi, nataka unitimizie.
Niambie. Niambie usiogope, mimi nitakutimizia.
Nataka mama asijue ile siri yetu mimi na wewe.
Haina shida. Hey! Hapo ndio ninapopataka mimi sasa. Kama siri ni ya watu wawili, watatu kavunja siri, utaikisha wewe.
Kwanza utamwambia mama.
Lakini mimi hakuna mtu msiri kama mimi duniani. Mwisho Magufuli mwenyewe ni wewe kwa mchezo. Hebu sogea basi. Naweza kukufunga macho. Nimekubali.
Nimekubali, lakini nataka iwe siri.
Niambie sasa.
Nataka mama asijue, na maana mama akijua itakuwa sana.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida, haina shida. Hiyo shaka ondoa. Mama hawezi kujua. Okay. Umesikia? Eh? Simu tu. Simu tu.
Ndio.
Simu hilo tatizo dogo. Mimi nina duka Kariakoo la simu, tena nina simu za kila aina, Tecno. Yaani kila aina ya simu unayoitaka wewe.
Mama akiuliza nimeipata wapi nitamwambiaje?
Lakini umeongea neno zito, ila mimi nataka nikusaidie mawazo. Mama alikuta una simu, nikamwambia mama, hii simu wakati nipo kwenye daladala au sio, nashuka, kuna mtu aliangusha simu alafu akapotea mazima, mimi nikaiokota. Basi biashara imekwisha. Sawa, utakalozungumza wewe na mamako baadaye, mimi sipo na sijui, mtajua wenyewe, lakini biashara imekwisha. Hilo ondoa shaka. Lingine
Ukipiga kati uko na mama, ni vizuri kuongea.
ni vizuri, umeongea vizuri. Mimi nitakachokifanya kitu kimoja, nitakuwa na kutumia message au wewe fanya hivi kwamba ili niweze kukupigia mimi unatakiwa wewe unitaarifu. Wewe ni bibu tu, mimi natwanga.